Umoja wa Wakuu wa Shule za Sekondari Tanzania TAHOSA umechangia zaidi ya shilingi milioni 3 za kumwezesha Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuchukua fomu ya kutetea wadhifa huo katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Fedha hizo zimechangwa na wakuu wa shule zaidi ya 3,000 kupitia kapu la mama kwenye mkutano mkuu wa 18 wa mwaka uliofanyika jijini Mwanza kwa kuwakutanisha wakuu hao kutoka mikoa mbalimbali nchini. Awali, Rais Samia Suluhu Hassan alipiga simu kwa waziri wa ofisi nchi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa na kuzungumza na walimu wa shule nchini. Na hivi ndivyo ilivyokuwa mara baada ya waziri kupokea simu ya Rais Samia na kuzungumza na walimu.
Halo.
Mheshimiwa Rais,
Naam, naona mtandao mbaya.
ndiyo Mheshimiwa Rais, lakini mbele yako niko na walimu wa shule za serikali na shule binafsi nchi nzima
Ndio.
wanaotoka katika kila kata, kila tarafa, kila wilaya na kila mkoa.
Mko wapi?
Tuko Mwanza
Mwanza, ndio.
na leo hii wamesema wanakuunga mkono, lakini kikubwa wameandaa kapu la kwako na kuchangisha fedha na wako tayari kukuchukulia fomu mwaka 2025. Wanakushukuru sana kwa kazi kubwa ya ujenzi wa miundombinu, lakini kwa kazi kubwa ulioifanya ya kuwapandishia madaraja ambao walikaa zaidi ya miaka 7, 8 na 10 katika maeneo yao.
Ndio. Okay. Okay.
Nichukue fursa hii kukaribisha, wanakusikia
Wananisikia? Na naomba basi niongee nao kidogo.
na wako tayari kukusikiliza Mheshimiwa Rais.
Aya, asante. Walimu hamjambo? Hongereni na kazi walimu, hongereni na kazi. Serikali kwa kweli tuna imani kubwa na walimu na ni tegemeo yetu kubwa sana katika kujenga nchi yetu. Tunajua wote sisi tulipita mikononi kwa walimu. Kwa hiyo nami niko pamoja nanyi, niko pamoja nanyi, pamoja na jitihada tunazochukua, lakini bado tunaendelea kujipanga vyema ili kutimiza matakwa ya walimu. Najua moja swali linalowasumbua ni makazi, nyumba. Na kuanzia bajeti ya mwakani tunajielekeza sasa, mbali na miundombinu ya shule, lakini kujenga nyumba nyingi sana za walimu ili walimu wapate utulivu wakati wa kufanya kazi yao. Lakini pamoja na makazi, natambua pia maslahi ya walimu, kwa na lenyewe nalo tunalifanyia kazi ili walimu pate maslahi yenu kwa vyema na muweze kufanya kazi ya kutufundishia watoto wetu ambao ndio watakao kuja kushika taifa hili baadaye. Walimu oye! Sasa walimu, changamoto zote naomba mueleze waziri, alafu waziri atazifikisha kwangu, tutakuja kuzifanyia kazi kwa pamoja. Lakini kwa kweli tunawashukuru sana walimu, sana sana.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais, na walimu wamefurahi sana.
Asante, asante sana, nashukuru sana.
Asante sana.
Mweka hazina wa TAHOSA Zamoyoni Uzale amesema lengo ni kumuunga mkono Rais Samia wakati muda wa kuchukua fomu ya kugombea urais wa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM utakapowadia.
Katika mkutano wetu kuna jambo kubwa tumefanya, na jambo hili linaitwa jambo la kapu la mama. Kwa nini kapu la mama? Sisi wakuu wa shule zaidi ya 3500 ambao tumehudhuria katika mkutano huu wa wakuu wa shule Tanzania, tumemuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ajili ya mbio za uchaguzi wa mwaka 2025. Na hii ieleweke wazi, wakuu wa shule wameamua kuvunja rekodi ambayo haijawahi kuwekwa tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Kwa sisi wakuu wa shule kuamua kuchangisha fedha kwa hiari kabisa bila kulazimishwa na mtu yoyote, zaidi ya shilingi milioni 359,900 maalum kabisa kwa ajili ya kumjazia fomu Ya kugombea urais mwaka 2025. Sisi kwetu tunasema 2025 mgombea wetu ni mmoja tu, Daktari Samia Suluhu Hassan. Na wakuu wa shule wote Tanzania wameliunga mkono.